Alhamdulillah, inna alhamdulillah hamdan kathira wa ni'mal mazid, wassalatu wassalamu ala ashraf al-anbiya'i Mustafa Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Faya ibadallah, enyi waja wa Allah, baada ya kumhimidi Allah na kuzipeleka sifa na rehma kwa kiongozi wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, tungali kwenye mada ile asbabu saati fi rizqi. Tulisema tutaelezea asbabu saati fi rizqi, asbabu 11. Siku ile tulielezea kiasi, leo tunahitaji kumalizia ili tuwe tumemaliza mada yetu. Wiki iliyopita, last week, tuliishia kwenye hifdh alquran wa talab alilm, na tulielezea jambo la kwanza tulielezea attaqwa, ambayo ni uchamungu, kwamba uchamungu ni sehemu katika sababu za mwanadamu kufunguliwa milango ya riziki. Pia tukaelezea baada ya takwa tulisema istighfar, yaani Muislamu kuzidisha istighfar, kufanya istighfari kwa wingi nako pia kunasababisha Muislamu yeyote atakayefanya hilo aweze kufunguliwa milango ya riziki na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya hapo tukasema dua, na tukaelezea kwamba dua ni mlango mpana, kwamba ni mlango ambao watu wengi tumeuacha na tumehama kutoka kwenye kufanya dua tukaenda kwenye mambo ya ushirikina. Kwa maana tumeacha dua tukaenda ushirikina, kwamba tumeiacha Qur'an, tumeacha kitabu chake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukaacha suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukaenda kwenye mambo ya ushirikina. Ndugu zangu katika imani, tukaelezea pia jambo lingine, tulisema tasbih. Tasbih maana yake kumdhakiri Allah, kufanya tasbih kwa wingi, lakini watu wengi leo hii tasbihi wameziacha. Mtu anaswali muda wote, lakini akisema salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, anasimama na kwenda. Hata tasbihi zile subhanallah walhamdulillah la ilaha illallah ila Allahu akbar Allahu akbar hafanyi. Kwa sababu gani? Ana haraka ya maisha, lakini anasahau kwamba hayo maisha anaenda kukimbilia, kwamba anayemfungulia riziki katika kutafuta kwake hayo maisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Anasahau kwamba tasbih ni mlango ambao miongoni milango ya mtu kufunguliwa milango ya riziki. Tukasema tawakkal, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkal ala Allah, kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi wetu tumeacha kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, tumekuwa ni watu wenye kukaa na kutegemea wenzetu, kutegemea mizimu na majini na mashetani, naona. Lakini kama tukimtegemea Allah, na hakika Allah atatufungulia. Tukaelezea pia salatu duha, tukasema tutaelezea kwa mapana inshallah siku moja Allah atapotupa wasa, ipo siku tutaiandaa mada yake, hatujui ni siku gani, Allah ndo mjuzi. Tukaishia kwenye hifdhul Quran wa talab al-ilm, kwamba kuhifadhi Quran na kuitafuta elimu. Kama wewe umeona imekuwa ngumu kwako wewe mzazi kuhifadhi Quran, basi lazimisha mwanao ahifadhi Quran. Wa talab al-ilm, na itafute elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa siku zote mimi huwa napenda kusema kwamba elimu ndiyo amri ya kwanza kushuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata kwa mitume wengine pia, kwamba amri ya kwanza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa katika umati wake ilikuwa ni kuisoma, kwamba kusoma iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyekuumba. Kwa hiyo inamaanisha kwamba ni amri kwa kila Muislamu kuitafuta elimu, kutafuta elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala na kuifuata na kuendea. Ikiwa kwamba na hifdhi Qur'ani ndio jambo muhimu sana katika kutafuta elimu, na tulielezea kwamba kuna mabora mengi sana ya kutafuta elimu, mashekhe wameshaelezea wengi, na Kuna fadhila nyingi sana na kuna mambo mengi sana ambayo mwanadamu anaipata yule ambaye alihifadhi Qur'an, na kuna mambo mengi ambayo mwanadamu anapata mwanadamu ambaye anaitafuta elimu, basi Allah humfungulia mambo mengi, kwa sababu hawawezi wakawa sawa mtu ambaye hakusoma na mtu ambaye alisoma. Unaona? Ndio Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Hivi unaweza ukaweka sambamba ukaweka ikawa ni the same wa watu wawili, kwamba mtu ambaye amesoma, mtu ambaye hajasoma ni watu wawili tofauti. Unaona? Sasa hii inatuonesha ubora wa mtu kutafuta elimu na mtu kuhifadhi Qur'an, kwa sababu khairukum man taallama alquran wa 'allamahu. Hauwezi ukaisoma Qur'an kama hujahifadhi vizuri. Mbora wenu yule ambaye aliisoma Qur'an na baada ya kuisoma akaisomesha. Naam. Na Allah akasema yarfau Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat, kwamba Allah humuinua wale ambao waliamini miongoni mwenu na wale ambao Allah kawapa elimu anawainua daraja. Yani wewe ukipata elimu ukawa ni unatafuta elimu ukawa hafidh Qur'an ukaijua, ukaisoma tauhidi ukaijua, ukaisoma ukasoma hadithi ukazijua, ukaisoma dini yake Allah subhanahu wa ta'ala ukaijua, basi Allah anakuinua daraja hapa duniani na kesho akhera. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha ta'ala yarfa'u bihadha alkalami aqwama wa yadau bihi akharin, kwamba mtu, hadithi hii inasema kwamba yule ambaye amehifadhi Qur'an, mtu amehifadhi Qur'an anatafuta au na yule anayetafuta elimu anaisoma elimu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah anamuinua na humshusha yule ambaye amekaa amebeteka, hawezi hata kuitafuta Qur'an. Ndugu zangu, bila kupoteza muda, jambo lingine ambalo ni sababu ya mwanadamu kufunguliwa milango ya riziki nayo azawaji, jambo ambalo vijana wengi wanalikimbia, jambo ambalo limesababisha kuzuka kwa mambo mengi katika ulimwengu huu, azawaji, kwamba kuoa au kuolewa, kwamba masuala ya nikah ni watu wengi wamekataa kuoa na wengine wanakataa kuolewa, wakilia kwamba maisha yamekuwa magumu kwao sana. Lakini niwaambieni ukweli kwamba azawaji, kwamba mlango anasema azawaju neematu adhimat, kwamba kuoa kuna neema kubwa sana na ni neema kubwa kwa mwanadamu, wa manafiuhu, na kuna manufaa ndani yake. Sasa kwa maana hiyo, ili upate haya manufaa lazima uoe au lazima uolewe, kwamba ni kitendo kimoja kifanyike kati ya mwanaume kuoa au mwanamke aolewe. Ukifanya hivi, Allah atakufungulia milango ya riziki, kwa kuwa Allah ameahidi katika Qur'an akisema katika surati Nur aya 32 anasema wa ankihu layama minkum, kwamba aweni wajane, muwaoe hao wajane miongoni mwenu, minas salihin wasalihin, na wacha Mungu, min ibadikum, na katika waja wenu, katika wale vijakazi wenu, unaona, wa imaikum, na wale watumishi wenu, yani in yakunu fuqarai, ikiwa mkiogopa kwamba ufakiri utawaingia ukiwa na mke. Maana kuna vijana sasa wamekuwa na kauli kwamba ukioa unakuwa mimi nitaoaje, sina pesa. Oa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hujui amekuandikia nini. Unajua, labda tukumbushane kwamba hata wazee wetu walikuwa na kauli moja kwamba Allah anaweza amekuandikia riziki, lakini hakukuandikia hiyo riziki kwamba uipate peke yako, ni lazima uipate ukiwa na mtu. Huyo mtu anayekusudiwa ni huyo mke unatakiwa uoe. Huyo mtu anayekusudiwa ni huyo mme anatakiwa kukuoa. Wewe unapambana riziki, una miaka 30 lakini bado Allah hajakupa riziki na hautaki kuoa. Unafikisha 35 35 una eti unatafuta riziki na Allah hakupi riziki na bado hali ni ile ile, ungali unapanga.
Na lakini hautaki kuoa, unasema mimi mpaka niwe na pesa, niwe na kwangu, niwe na boma yangu ndio nitaoa. Wewe huenda Allah hajakuandikia kwamba riziki ipitie mikononi mwako, huenda Allah amekuandikia riziki ipitie kwa watu hawa, mke na watoto, tutaangalia na wenyewe. So, usipooa Allah hawezi kukufungulia, kwa sababu Allah amekuandikia riziki zako zipitie kwa mke wako. Sasa kuoa ni jambo ambalo linasababisha mwanadamu aweze kufunguliwa milango ya riziki. Na kuolewa pia, wewe unakataa kuolewa, una miaka 30, unataka uje kuolewa na miaka 40, eti natafuta mpaka mwanamke tajiri. Allah amekuandikia huyo ili mtafute naye na ndio muweze kupata ni faida kupitia kwake. Usisubirie mwanaume tajiri. Huyo mwanaume tajiri utampata lini? Ndio pale unaona sasa maisha wanaume wote wanakujia ni watu wenye hali duni. Unaanza sasa kufanya mambo yasiyostahili, unaanza kujiuza, unaanza kuingia kwenye masuala ya lesbian, unaanza kuingia huko. Kwa sababu gani? Wewe akili yako imekujenga kwamba nikifanya hivi nitapata riziki. Sahau, huenda Allah riziki yako kakuandikia kwamba utaipata ukiwa ndani ya ndoa. Sasa fanya jambo hili la nikah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah anaendelea anasema, yughnihimullahu min fadlihi, kwamba Allah atakupeni utajiri kutokana na fadhila za ndoa, kutokana na fadhila zake, min fadli, yani kutokana na fadhila za ndoa au kutokana na fadhila. Wallahu wasiul alim, kwamba Allah ni mjuzi, ni mpana, mwenye kujua zaidi, kwamba Allah ndiye anayejua yaliyofichemana kwako wewe. Allah ndiye anajua yako yanayo ambayo yatakayojiri leo na kesho. Sasa kwa maana hiyo, oa ili uweze kufunguliwa. Usikai kwamba huowi, unasema hauowi alafu bado hali inaendelea kuwa ngumu. Oa ili uweze kupata, Allah aweze kufungulia milango ya riziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwa hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira, anasema thalathatu haqqu ala Allahi aunuhum, kwamba watu watatu wana msaada, wana haki kwa Allah, Allah kuwasaidia, kwamba Allah ana watu watatu wana haki kwa Allah kupata msaada wa Allah. Anasema Allah anasema almujahidu fi sabilillah, mtu wa kwanza ni ambaye anaenda kupigana jihadi kwa ajili ya Allah, yaani mtu ambaye atakayepigana jihadi kwa ajili ya Allah, Allah basi mkono wa Allah uko juu lake, kwamba atapata msaada wa Allah subhanahu. Walmakatibu alladhi yuridu alada, na yule ambaye anayekubali kukaa chini kwamba anawekeana kwamba anakubali ili kupata alipwe, na yule anayekubali kulipa deni, kwamba yule yani yuko tayari kulipa deni, Allah anaweka mikono na huwa anampa msaada. Wanakihu alladhi yuridu alafafa, na yule ambaye atakayeoa au atakayeolewa kwa kuhitaji kwamba kujistiri, kujilinda na zina, kujilinda na mambo ambayo yanamuudhi Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Allah huwapenda wale ambao wana mapenzi kwa Allah, wale ambao wanaoa au wanaolewa, Allah ana mapenzi nao, anawapenda, yuko na wao, kwa sababu wanaenda kutekeleza amri ya Allah na suna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kuoa ni kujilinda na uchafu wa zina, ni kujilinda na uchafu wa huyu unaokuja wa ambao ulitokea kwa zama za Nabii Luti. Sasa Allah lazima awe na mapenzi nao. Sasa ili ukipata mapenzi ya Allah ni lazima Allah pia akufungulie milango ya riziki. Sasa utapotaka milango yako ya riziki ifunguliwe, fanya kitu kinaitwa nikah, funga ndoa, oa, uishi katika maisha ya ndoa, olewa, uishi katika maisha yako ya ndoa, uishi na mume wako, sio kukaa unajiuza, unatembea kwenye madanguro yote, hoteli zote wanakujua, wahuni wote wanakujua, alafu unasema eti mimi niko natafuta, napambana, natafutia familia yangu. Na wazazi wa leo wameona ni jambo la kawaida kumwacha mtoto aende afanye zina, afu aje na pesa, na mzazi anapokea na anasema ah, mimi nilizaa bana, wengine hawajazaa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Na jambo lingine ambalo ni sababu kwa mja kufunguliwa milango ya riziki, nasema alwalad, kwamba mtoto, ambalo ndio jambo wengi wanalolikataa kuingia kwenye ndoa, wakikataa kuzaa, na wengine wakibeba mimba wanazitoa na kuzitupa chooni, na wengine wamebeba mimba anazaa mtoto anamtupa jalalani. Ndio maana leo hii tumekuwa na home children nyingi, kwa sababu wazazi wengi wamekuwa ni wenye kutupa watoto. Si wazazi, lawama si kwa wazazi wa kike, lawama hata kwa wazazi wa kiume, kwamba wazazi wengi wa kiume nao pia anajua yeye amefanya kitendo hicho cha kumpa mimba mtoto wa fulani, alafu anamkataa na kumtenga. Hii imekuwa ni sababu kubwa, kwa kuhofia nini? Kwa kuhofia nini? Maisha. Allah anasema katika Qur'an, wala taktulu auladakum khashyat imlaq, kwamba msiue watoto wenu, msiwazike watoto wenu, msiwazike watoto wenu kwa kuhofia nini? Umaskini, kwa kuhofia eti mtakuwa mafakiri, kwa kuhofia njaa. Allah subhanahu wa ta'ala anakataa kitu hicho, anasema msiwaue wala msiwazike watoto zenu kwa kuhofia hivi. Nahnu narzukuhum wa iyyakum, kwamba Allah anasema kwamba sisi tunakuruzukuni ninyi na wao pia pamoja. Na katika sura nyingine anasema aidha, wala taktulu auladakum min amlaq nahnu narzukukum wa iyyahum, kwamba msiui watoto wenu kwa kuhofia njaa na umaskini, kwamba sisi tunakuruzukuni ninyi na hao watoto. Sasa watu wengi wanaogopa kuzaa, watu wengi wanaogopa kufanyaje, kuwa na watoto wakihofia kwamba watakuwa maskini. Sasa nashangaa watu wengi wale wanaogopa nao hao mpaka waleo bado ni maskini, hao hao ndio mpaka waleo bado wanaendelea kufanya uchafu na ujinga. Wewe huenda kitu unachokiogopa ilikuwa ni kheri kwako kuliko kile kitu ambacho unakipenda. Allah anasema mwenyewe ndani ya Qur'an, wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, kwamba huenda ukaona kichukia kitu na ikawa ni bora kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, na huenda ukawa unapenda kitu na ikawa ni shari kwenu. Kutokana na muda, tukiendelea, kuna jambo lingine, silatu rahma, kwamba kuunga udugu. Watu wengi hapa tumefeli. Mtu akifanikiwa anakataa ndugu zake. Tumeona visa vingi wakielezea mashehe kwamba mtu anafanikiwa, mama yake mzazi akija, hata mama yake mzazi anamkataa kwamba mimi sikujui, alishamtambulisha kwa mwanamke wake ambaye ndio amemchukua kwamba mimi sina mzazi. Anaua wazazi wangali hai, anaua ndugu zake wangali hai, kwamba mimi sina ndugu tena, na hataki ndugu wa kufika kwake. Sasa anapoona mali zimepungua, anajiuliza, anaanza kusema ndugu zangu wameniroga. Na sasa pale inapokuja ile simu ya mwanamke kwamba hawa ni ndugu zako na hivi uliwafukuza, basi ndio wamefanya hayo yote. Ndugu zangu katika imani, unapokata udugu ujue umekata rehma zako na umekata milango yako ya riziki. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Anas kwamba man ahabba an yubsata lahu fi rizqi, mtu ambaye anayependa riziki yake iongezeke, riziki yake iongezeke na iwe na ulinzi ndani yake, naona na ausahau umaskini na ufakiri, na aweze kufanyaje kupata athari ya riziki hiyo, falyasiri rahma, au aunge udugu, aunganishe udugu, yaani ndugu zake awaweke wawe ni kitu kimoja. Na jambo la lingine na la mwisho na la muhimu sasa, ambalo ni sadaka, kwamba kutoa sadaka, kutoa sadaka. Hapa tumebeba humo na zaka kwa wale wamejaliwa na Allah. Ukitaka mali zako zilindwe, toa sadaka, toa zaka, fanya amali ambazo Allah anazipenda. Maona sasa, ndugu zangu katika imani, sadaka ni kitu muhimu. Allah anasema innal ladhina yatluna kitaba Allahi wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirra wa alaniyat yarjuna tijaratan lan tabur, kwamba hakika wale ambao wanaosoma kitabu cha Allah, kitabu gani? Quran. Wanasoma Quran, wa aqamu sala, wanasimamisha swala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran, na wanatoa kile ambacho Allah aliwaruzuku wanakitoa kwa siri, wa alaniyat, na wanakitoa kwa Wazi, yarjuna tijaratun lan tabura, kwamba Allah anawaahidi kwamba wana biashara ambayo haitaweza kufanyaje, yani hawezi kupata loss ya, hawezi kuharibikiwa katika biashara yake. Biashara yake itaendelea kubakia kuwa ni yenye kuongezeka badala ya kupungua, na biashara yake itabakia kuwa ni yenye kuwa na ulinzi. Sadaka, ndugu zangu katika imani, tutoe sadaka kwa kile ambacho Allah alichokujalia. Toa sadaka. Kama umepata kidogo kitolee, kama umepata kingi kitolee sadaka na zaka, ili Allah aweze kulinda. Sio kulinda mali zetu, kulinda biashara zetu, sio kwenda kumshirikisha Allah, bali Allah ametufundisha namna gani tunaweza tukalinda biashara zetu. Allah ametufundisha namna gani tunaweza tukalinda mali zetu, tukaweza tukalinda mipango yetu na mambo yetu yote haya na mafanikio yetu makubwa ni inabidi tutoe sadaka, inabidi tutoe sadaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watazamaji na wapenzi wa Al Hidaya Online Channel, msisahau kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii kuanzia YouTube, TikTok, Instagram na hata ukihitaji kupata kuingia katika grupu la Al Hidaya Online Channel kwenye WhatsApp, basi kuna namba utaiona hiyo, utatuma message watakuunga katika grupu. Wabillahi tawfiki walhamdulillahi rabbil alamin.